From whichever quarter.
Tukiendelea mtazamaji, taharuki imetanda katika kijiji cha Maili Saba eneo bunge la Cherang'any baada ya hitilafu za nguvu za umeme kuangamiza mifugo na kuteketeza nyumba kadhaa, hali ambayo imewaacha wakazi wakikadiria hasara kubwa. Tukio hilo lilitokea mwendo wa saa 4 usiku wa kuamkia leo. Wakazi waliamshwa na mlipuko mkubwa na moto ambao ulishuhudiwa katika kituo kidogo cha umeme cha Maili Saba. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Cherang'any Frederick Kitheka, huenda kuna hitilafu kwenye mitambo ya umeme ya Maili Saba.
We suspect there is a leakage of the electricity on the ground. And I've also visited the Kenya Power team, and they said they are suspecting there is a leakage on the ongoing construction repair of the site.
It is a very big loss. Ukiangalia wanyama, these are animals we've bred for the last 10 years. So hii status ya hizi ng'ombe ukiangalia ni pedigree. Hata wewe mwenyewe ukiona ng'ombe unafurahia. So ni hasara kubwa, and most of these animals, the 7 animals already served. So ukiangalia they were heavily pregnant. So the loss is not even 7 animals. It's 7 animals and 7 calves plus 1. So actually hii hasara imetupatia ng'ombe 15. So it is imetuumiza sana as a farm. It has killed our dream, but we will not give up.
Katika assessment yetu ni kwamba mkulima amepata hasara kubwa sana, na tungeomba kwamba asaidiwe kama ataweza kusaidiwa na shirika la umeme. Kitu tungependa kuhimiza ni kwamba hasara kama hii huwa inatokea, na wakulima, ikiwa umepata uko na insurance.
Maafisa wa usalama wanachunguza